Ramadhani, Ramadhani yetu njema imetena tufikia, tufungeni kwa wema tupate malizia, tufungeni kwa wema.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunawatakia na tunawaombea saum yenye kukubalika na kukubaliwa, na saum yenye maghfira ndani yake, na saum ambayo kwamba itatufikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea katika makta au kipande chingine katika dua ambayo kwamba tulianza nalo katika vikao vilivyopita, inasema dua yenyewe, Allahumma ksu kulla uryan, yani ee Mola wangu mvishe kulla uryan, kila mtu ambaye kwamba anahitajia mavazi. Yani kwa lugha zetu ni kwamba kila mtu au kila aliyekuwa uchi. Hii makta inaonyesha umuhimu sana tena sana kwamba maisha yetu inahitajia vazi, maisha yetu inahitajia stara, na kila mmoja wetu anahitajia kujistiri. Lakini tukumbuke hapo hapo kuna yule ambaye kwamba hii stara ambaye kwamba inahitajia au inahitajika yeye ajistiri, wakati huo huo yeye hana. Ndio maana tunasema Allahumma ksu kulla uryan, e Mola valisha na mpe vazi yule ambaye kwamba anahitajia vazi. Umeona wengi ambao kwamba wanahitajia vazi wanatembea bila kuvaa vizuri. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua inaendelea, Allahumma qdhi daina kulli madin, e Mola wangu au ewe Mola, iqdhi yani lipia au lipa daina deni kulli madini, ya kila mtu ambaye kwamba anadaiwa. Ndugu zangu, deni ni kitu ambacho kwamba ni kizito. Deni ni janga. Sijui kama kuna mtu ambaye kwamba ana deni huwa anapata usingizi kwa uzuri. Sijui kama kuna mtu ambaye kwamba huwa yuko na deni ana amani katika maisha yake. Pengine kuna wakati ambapo kwamba unaweza ulizwa wakati gani unalipa deni ile. Pengine ni wakati gani ambapo kwamba unaweza ambiwa ile deni inatakikana, wakati ambao kwamba wewe huna sehemu ambayo kwamba unaweza toa kitu ambacho kwamba kinaweza lipa deni lile. Hasa ndo maana katika dua inasema kuwa Allahumma qdi daina kulli madini, e Mola lipia deni ya kila mtu ambaye kwamba anadaiwa. Katika hadithi ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ad-dainu hammun, yani deni ni kitu ambacho kwamba kinampatia mtu wasiwasi. Ad-dainu hammun, deni ni wasiwasi. Kila wakati unakuwa wewe unafikiria deni ile utalipa saa ngapi, siku gani, wakati gani. Ad-daini hammun bil-layl, yani deni ni wasiwasi wakati usiku.
Wa madhalla bin nahar, na ni kitu ambacho kwamba kinakuingiza katika madhila na inakufanya uingie katika madhila wakati wa mchana. Yaani unatembea lakini ukihisi kwamba kuna kitu ambacho kwamba unachokibeba ambacho kwamba ni deni. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipie kila mtu, kila mmoja wetu ambaye kwamba yuko na deni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipie. Sote tunadaiwa, lakini tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipie kila mmoja ambaye kwamba ana deni. Na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.